Panga langu hivi. Baada pale akaanza tu kuongea lugha zake isipoeleweka, kama nilivyokuambia, aliniambia tu ukisikia tu kata hutaki kupoteza muda. Kweli bale kakaa kaongea ongea sijui lugha gani zile, mimi mazima sasa sizifahamu. Baada hapo nasikia kauli kata, aliposema tu kata, mimi nikachukua ile panga langu nikalifanya nikalipeleka ile karibia tu kwenye ile nanili pale kwenye ile kikamba chekundu ambacho kilichofungwa pale. Mungu Hamadi, sikutegemea kilichotokea, nafanya tu hivi pap, neo na sura nanilia mama yangu. Piga huku niko na panga langu nimelishika hivi. Ambia hivi, alafu upiga hatua tatu. Baada pale akasimama akaanza kuongea lugha ambayo sieleweka, akaniambia tu ukisikia tu kata, chochote unachokuta mbele yako. Ile aliniambia tu ikifika ile kata ile, nafanya tu hivi. Na karibia kata, inakuja sura ya mamangu mzazi.
Kweli ni njia sio salama, sio nzuri kwa mtu wa kawaida. Leo tupo naye bado anapitia katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana, na kuna masharti alipewa, masharti alikosea, bado anaendelea kumsumbua. Leo tupo naye. Kaka, vipi?
Salama tu, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu ndugu yangu.
Habari ya siku mbili tatu?
Salama, salama.
Bado hatujaonana na Mama Salama, bado tunafanya jitihada za kuonana na Mama Salama, lakini kabla hatujamfikia Mama Salama, bado tupo katika ule mwendelezo wa yale matukio yaliyokutokea na yakakusababisha mpaka ukafika jijini Dar es Salaam kumtafuta Mama Salama. Tulishia pale ulipoenda kupewa masharti ya kutembea na mama yako mzazi kila Ijumaa. Ilikuwa kuwaje pale?
Kweli kama nilivyosema awali, nikapewa masharti ya kila Ijumaa kutembea na mamangu mzazi, yani nichungulie kule nilipotoka. Kiukweli nilishindwa masharti. Nilishindwa masharti. Baada hapo ikatokea hali ya kutoelewana kati yangu mimi na yule dada Restuta ambaye alinipeleka kule. Lakini muda mwingine akanipa moyo, mimi nishakwambia mwanaume unatakiwa uwe jasiri hivi na hivi. Wewe umeona mimi jinsi ninavyoishi na naishi maisha mazuri nini. Lakini umeona hata watu wangu wanasoma international wote wawili. Pamoja na hivyo bado na biashara nyingine nafanya na mjengo. Wewe unataka uishi vipi wewe? Wewe unakuwa kila siku tu mtu akusindikiza watu, mbona unakuwa kama boya wewe? Kwa ajili gani unaishi hivyo? Wewe mtoto wa kiume bwana. Mimi unaniangusha kweli kwa jinsi nilivyokuona tangu awali nini, afu inakuwaje na unaishi hivi? Nikamwambia sawa, lakini wewe umesema umemtoa mume wako kwa ajili ya kupata mali. Lakini angalia changamoto ambayo nakutana nao mimi ya kutembea na mamangu mzazi. Wewe unadhani hii inakuwaje? Hii si laana, si nitakuwa chizi tu mwisho wa siku. Akamwambia hamna. Si kama nilivyokuambia awali tutafanya tu kimazingara nini. Kama nataka mazingira, lakini salisema mwisho wa siku itakuwa kama kawaida. Sasa inakuwaje sasa? Wewe mdogo wangu wewe bwana. Wewe bwana. Wewe unataka utulize sana kichwa. Maisha magumu mdogo wangu. Nikamwambia basi kwa sasa unanishauri vipi au tunafanyaje? Akaniambia poa, subiri twende nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nitakupa mrejesho, nitafanya mawasiliano na kuna mtaalamu tena mwingine tofauti na huku Makete, yupo huku Njombe. Ila usiniangushe bwana, mimi nakuonea huruma unapopata tabu hivyo nini, background yako mimi inachoma kwa sababu gani? Hata tukisema sio tusaidie saidia kama nilivyokuchukulia kule kwa ule kaka, mimi naona bado yani umetumia nguvu kubwa sana, lakini bado kuna vitu ambavyo unavyohitaji. Nikamwambia sawa. Kweli tukafika nyumbani, akaambia sasa leo itabidi upumzike, kesho yake nitaanza kuwasifanya mawasiliano na ule mtu wa Makambako, kesho kutwa itabidi twende basi. Nikamwambia sawa.
Kweli kama alivyoniambia yule dada, nikafuata maelekezo yake. Kesho yake nikapumzika. Kesho kutwa yake kaanza safari ya kutoka pale tulipokuwepo kwenda Makambako. Kweli, lakini tupo njiani tunapiga stori, lakini hakutokuwa na mapingamizi makubwa kama huko ambapo nilikutana. Akaniambia hamna, ila ujasiri wako ndio utakaokutoa wewe. Kama ukiwa tu legelege, hata mwenyewe utakuwa nashindwa kukusaidia. Muangalia jinsi ninavyojitoa kwa sababu yako, inakuwaje? Mbona uniangusha wewe? Kaambia sawa. Kweli tukafika hadi Makambako ambapo aliponielekeza kule, ambapo tulipoenda naye pale tangu awali aliponiambia. Baada ya kwenda naye kule Makambako, kuna kanipeleka kijijini hicho. Kwa sababu kama nilivyokuambia, naenda si natoka na kwa muda mwingine hata vijiji vijiji kuvishika hivi vizuri, utashika vijiji vingapi wewe? Ila nachokumbuka tu alinipeleka kule Makambako, pia napo ni kijijini. Kufika kule tukaenda kwa mtaalamu ambapo tangu awali alishanipanga kisaikolojia na akaniambia nisimwangushe, na akaniahidi kwa hapo kidogo kutoka kuna masharti kidogo ambayo nafuu nafuu. Nikamwambia sawa. Tukafika hadi kule. Baada ya kufika kule kweli tuliweza kupokelewa vizuri. Kwa muda ulikuwa umeenda kidogo, akaniambia lakini leo hutakiwi kupumzika, yani kwa kuwa umefika hapa hapa inabidi ikifika mida ya saa 6 saa 7 usiku twende kule mapolini, kuna sehemu kuna mambo yetu yanapofanyika kule, kuna vitu kibao. Nikamwambia sawa. Kweli bila kupoteza muda nikapumzika pale, inafika kama mida ya saa 5 usiku. Tukaanza kujiandaa mimi na ule dada Restuta alinipeleka kule. Baada ya kufika kule, baada pale tukaanza kujiandaa safari ya kwenda huko porini kwake ambapo aliposema. Kwa hiyo tukafika kule porini, wakaanza kufanya matambiko tambiko yao wenyewe. Akachukua nanili kitambaa chekundu kakitandika chini, akaambia tuanze hapo, ndo kazi yetu inapofanyaje, inapoanzia. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli tukaketi pale kwenye kile kitambaa chekundu. Naye akawa yupo mbele yetu, akamwambia kijana, unahangaika sana, umehangaika sana, ila mimi naamini hapa ndo sehemu yako ya mwisho tuweze tena kufanyaje, kuhangaika tena. Kwa sababu hapo kinachotakiwa we pambana, we ni mwanaume, hutakiwi kufeli. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Baada pale kaanza kuimba nyimbo zake ambazo zisizoeleweka eleweka pale, kanimwagia mwagia madawa pale. Baada ya hapo akamwambia sawa. Kutoka pale tukaenda hadi ilo eneo kabisa ambalo mimi nakutana, kuna sehemu kuna migomba migomba ipo kibao kule, yule mzee amepanda, sijui kuna vitu kibao amepanda pale. Tukafika pale. Baada ya kufika pale akaambia sasa hapa ndo sehemu hii ya mwisho, kwa tushafanya matambiko tayari, mambo yashaenda sawa, huku ndo unapokuja kumaliza. Kwani hapo yani ukiweza tu mtihani huu kila kitu kwako mambo yanaenda vizuri, usiogope bwana. Mbona kuzida unakushinda ujasiri hata mwanamke huyu inakuwaje? Wakati mwanaume ndo anatakiwa uwe jasiri kuliko hata yeye. Kaambia sawa, haina shida. Kufika pale akachukua panga. Akachukua panga akanikabidhi. Baada ya kunikabidhi pale, ambao umeona hii miti kibao. Lakini kuna miti tu miwili ambao ni migomba. Umeiona ile pale mbele? Nikamwambia ndio nimeiona ile. Na tusogee basi hadi kule mbele. Akaambia wewe hapa ndo top, yani utajiri wako kila kitu hapa ndo unapatia. Shika panga vizuri. Kwa niliweza kushika ile panga vizuri.
Nikukatishe kidogo. Wakati huo mnaenda, wakati huo mmefika eneo la tukio, yule dada aliyekupeleka yeye alikuwa wapi wakati huo kipindi mnaenda mpaka kwenye migomba kule?
Yes, tulimwacha pale sehemu ambapo ya matambiko. Yeye pale baada ya matambiko kwa sababu alikuwa ananiongoza kila kitu. Yule dada sijui hata nisemaje kwa moyo ambao alikuwa nao ule. Akaniacha tu pale kwenye matambiko pale kama nilipokuambia awali kwenye kile kitambaa chekundu ambapo tuliposeti. Alafu baada hapo tukaondoka mimi na ule mzee.
Alikwambia labda hiki kitambaa chekundu kina ishara gani, au wewe ulifuata tu maelekezo yaliyotolewa pale?
Mimi nikufuata tu maelekezo. Hakuniambia sijui kama kuna ishara yoyote zaidi hapo kama nilivyokueleza, kwa alinichukua mpaka tukafika pale kwenye limiti, akanionyesha migomba miwili na kunikabidhi lile panga.
Tumeshazoea mkienda kule, mara ya kwanza mlikutana na mapokezi ya hatari, mara umepokelewa na paka, paka anawaambia karibu. Vipi sasa kule kuna mapokezi yote ambayo mlikutana nayo ambayo unaweza ukasema kuna vitu vilinishangaza, viliniogopesha, vikanitisha zaidi, au palikuwa pa kawaida tu?
Hamna, unajua masuala yako kwa nishazunguka zunguka unajua tena kule masuala sijui tulipokea tu kawaida, ila mambo ya matunguli matunguli sijui vinyago vinyago vilikuwepo tu.
Kwa hiyo hakuna maajabu yoyote uliyaona?
Kuna walishanipanga kisaikolojia kwa hii sehemu haitakuwa ngumu sana kwako, itakuwa ni nyepesi tofauti hata na sehemu. Na mimi kweli baada ya pale kutokana na sehemu nyingine nilizopitia kidogo nikaona kama kuna unafuu kidogo.
Ndio. Kwa hiyo akakwambia shika panga.
Akamwambia shika panga ile. Ambia umeona hii katika migomba miwili. Utakiwi kupoteza mgomba wowote hapo ambao ulikuwepo hapo. Yaani nikakwambia tu piga, kata, wewe ufanyaje? Wewe ukate. Nikamwambia sawa, haina shida.
Na wakati huo kulikuwa na migomba miwili tu au kuna migomba mingine ilikuwepo tu imepandwa, ila akaamua kuchagua hiyo miwili?
Ilikuwa kuna migomba miwili, alisema alinipeleka sehemu akanionyesha tu kuna migomba hii hapa. Kwa hiyo hapo ndo kazi yako ambapo itakapofanyika.
Kwa hiyo kuonesha migomba miwili tu.
Ukiachana na mingine.
Na hiyo migomba miwili iko katika mazingira gani? Yaani imejitenga miwili au ipo tu randomly, wewe ndio kazi yako kuchagua kwamba, yani yeye ndo akachagua kwamba tunakata hii miwili, huu na huu hapa.
Ile migomba ile pale ilivyopangwa ipo moja mbili, unapeana tena nafasi huku na kule huku pamoja na miti mingine ambayo inakuwepo kule around.
Kwa hiyo ilikuwa ni migomba ya kawaida au ni migomba yenye maajabu?
Kwa kuwa pale ni kwa mtaalamu, migomba tu iliyobakia kama ile sehemu ya kuanzia matawi kutoka hapa chini kidogo kwenda juu. Sasa si kwa mganga bwana, na mimi sishakwambia kushazunguka zunguka. Kwa wamefunga tu vitambaa tambaa. Vitambaa tu vyekundu, vitambaa tu vyekundu, vyekundu.
Kwa hiyo ukaonyeshwa migomba miwili ambayo inakuhusu wewe na haukuuliza swali lolote juu ya hiyo migomba?
Mimi sikuuliza swali lolote. Yeye akaniambia hapa ukiweza tu kuikata hii migomba ndo kila kitu chako kitaenda sawa. Kwa sababu gani? Hata mimi awali nilianza naiona tu migomba kama migomba. Akaambia tu mimi nikwambia tu kata, kinachokuja mbele yako yote usiache, wewe kata.
Kabla hajakwambia kata, ni vitu gani alivyokufanyia? Yaani labda kuna mafuta, kuna dawa, labda unaambiwa paka hivi, fanye hivi, ili uweze kutimiza hiyo migomba, unaweza ukakata na isikatike.
Na kurudisha tena nyuma kama alivyokuambia awali pale ambapo tulipokaa kwenye ile shuka jekundu la chini, ndo aliweza tu kufanya tu mpaka kama kwambia aliongea lugha isiyoeleweka pale. Na mada baada hapo ndo tukaenda.
Ndio. Kwa hiyo ukaambiwa kata.
Baada ya kufika hapa naye baada ya pale akaanza kuongea tu lugha ambazo mimi sizifahamu. Ila tu aliniambia nikisikia tu kata, we kata. Kweli kakaa pale kaongea kama muda kama Nusu saa tu hivi.
Nikukatisha kidogo. Umesema hiyo migomba ilikuwa ina vitu vimefungwa, yani kama vina hivi alama.
Kama uchukue nanilii shingo si hapa. Kwa hiyo kama unafunga tai hapa si lazima. Kwa hiyo imepita kama alafu imefungwa fungwa vile.
Na ni hiyo migomba miwili tu au bustani nzima kila mgomba ulikuwa na alama fulani kwa wewe ulivyoangalia haraka haraka?
Kwa pale mbona migomba yote ipo hivyo hivyo na alama zao walizoziweka ni hizo hizo. Ila tu wao kaambia wanaangalia kabisa ni nyota nini.
Kwa tuseme ni migomba ambayo ina kusudio maalum, sio kwa ajili ya bustani kwamba tunataka tupate ndizi tuweze kula tushibe.
Hiyo ni vivyo kwa ajili tu ya kazi hiyo maalum.
Ndio. Kwa hiyo anakuambia kata.
Baada pale akaambia, kama nilivyokuambia, akaongea tu lugha ambazo zisizofanyaje isieleweka kama nusu saa. Na akaniambia nyanyua panga juu, piga hatua tatu karibia hiyo migomba. Kwa hiyo nikanyanyua panga juu, nikapiga hatua tatu karibia ile migomba. Baada hapo tena akaanza kuongea ongea, akaniambia kuwa makini, nilikwambia tu kata ufanyaje? We kata. Chochote ambacho unachokiona utakiwa kufanyaje? Kukiacha wala ukiogopa. Ukisema tu uache, hapo utakuwa umefanyaje? Umeshindwa. Na utakiwa umwambie mtu yoyote. Na endapo siri utaenda tena kutoa sehemu nyingine utakuwa nani? Chizi, na utavurugikiwa kimaisha. Utakuwa tu hivyo hivyo. Kweli na uchungu wa maisha kama nilivyokuambia mimi nikajua tupotoka kule na dada akanipa moyo. Mgomba tu mimi nishinda kuukata huu.
Nikukatisha kidogo. Wakati huo anakuambia piga hatua tatu kurudi nyuma kuelekea mgomba, ulipiga?
Kweli nilipiga huku nilikuwa na panga langu nimelishika hivi. Ambia vipi, alafu upiga hatua tatu. Baada pale akasimama akaanza kuongea lugha ambayo sieleweka, akaniambia tu ukisikia tu kata chochote unachokuta mbele yako.
Na wakati huo kuna maelekezo yoyote ambayo alikupatia nje ya kukupa utaratibu kwamba inatakiwa urudi uende upige hatua tatu mbele, labda alikwambia unavokata hivi inamaanisha kitu fulani fulani, au hakukwambia kitu chochote?
Ni hakuniambia chochote zaidi hapo tu aliniambia wewe unachokiona utaki kufanyaje? Kuacha. Ukiacha utakuwa umefanyaje? Umeshindwa.
Na wakati huo anakuambia chochote unachokiona usikiache, wewe haukupata nafasi ya kumuuliza swali lolote labda, au ulikuwa hautakiwi kuuliza kitu chochote pale?
Aliniambia tu fuata maelekezo unachokuambia mimi ndo kifate. Kwa hata pale kwa mtu kama mtu anakucontrol tu fanya hivi fanya hivi hivi, kwa sababu mimi sijui chochote.
Kwa hiyo sasa ukapiga hatua tatu kwenda mbele kuelekea mgomba.
Huku nikiwa nimeshika panga langu hivi. Baada pale akaanza tu kuongea lugha zake isipoeleweka, kama nilivyokuambia, aliniambia tu ukisikia tu kata hutaki kupoteza muda. Kwa hiyo bale kakaa kaongea ongea sijui lugha gani zile, mimi mazima sasa sizifahamu. Baada hapo nasikia kauli kata, aliposema tu kata, mimi nikachukua ile panga langu nikalifanya nikalipeleka ile karibia tu kwenye ile nanili pale kwenye ile kikamba chekundu ambacho kilichofungwa pale. Mungu Hamadi, sikutegemea kilichotokea, nafanya tu hivi pap, neo na sura marehemu nanilia mama yangu. Nikaweza kutupa panga chini na nikaanza kurupuka kukimbia.
Yaani ulivyoelekea kwenye mgomba, mgomba ukabadilika.
Ile aliniambia tu ikifika ile kata ile nafanya tu hivi. Na karibia kata inakuja sura ya mamangu mzazi.
Aisee mtazamaji, huyu kijana anapitia wakati mmoja mgumu sana, amehangaika sana, amehangaika sana. Hiyo ni hatua ya utafutaji bana. Alikutana na mganga tena akaenda kwenye mgomba, mgomba kumbe ni wazazi wake, ilipangwa au wewe wazazi wake. Acha leo tuishie hapa, huku tukiwa tunaendelea kumtafuta Mama Salama, bado ana mengi ya kutusimulia yaliyomtokea huko na ambayo mpaka leo yanamleta kumtafuta Mama Salama hapa mjini. Bana, endelea kuwa pamoja nasi, panapo majaliwa Tutapiga naye story zaidi. Asante.